Oh yes, tunakutana tena katika channel ya Mod TZ. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania. Kama kawaida, siko peke yangu, niko na Side Boy. Yeah, niambie Side Boy.
Safi kabisa Mudi, upo na Side Boy back vocal.
Twende kazi. Leo kuna kitu kipya nasikia huko. Wana Msimbazi huko, kumenoga, kumenoga, Msimbazi kumenoga nasikia.
Wala Simba watuchanganya sana washabiki. Ile saa saba saba hii bana.
Wanakwambia tu saa 7 yani, wanashusha kimoja kimoja tu.
Saa saba saba mtu anakaa kuanzia saa 7 mpaka kesho tena saa 7. Kwa hiyo wanateseka.
Wanateseka, mashabiki wanateseka kweli.
Wanateseka. Hapa bwana tunazungumzia usajili ambao wanafanya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao wamekuwa wakitoa mchezaji mmoja mmoja kila saa 7.
Msimbazi. Yeah. Kila saa 7 mchezaji mmoja mmoja yani.
Wanamwanika mitandaoni ili kujulisha kwamba umma nini wamepata kandarasi mpya kutoka wanapata huduma kutoka kwa mchezaji mwingine kwa miaka miwili miwili nahisi.
Ndio. Wanakuambia ikifika saa 7 tu ingia kwenye nini? Kwenye website zao tu utakuta tu kitu yani.
Simba Tanzania pale ndio saa 7.
Kimedondoka yani. Simba Tanzania utakuta kitu kimedondoka tayari yani. Saa 7 tu yani.
Basi saa 7 walianza na nani sijui? Walianza na nani?
Saa 7 alianza Boko.
Boko akaja nani?
Lakini Boko kulikuwa na nani kuna Polokwane pale nasikia alisaini kule.
Na ile Polokwane imetoka wapi? Boko naye ana saini mkuu.
Polokwane
Mbona ni vipi?
anafanya mambo yani sikutegemea kwa Boko. Mimi sikutegemea mchezaji kama Boko afanye mambo kama haya, sikutegemea yani.
Sasa Mboko naye anaweza karubuniwa.
Sina uhakika yani.
Boko pesa zinaweza zikamzuzua.
Pesa ni pesa, pesa inaweza kumzuzua, pesa haiogopi mtu.
Kwa hiyo pesa ndo zilimzuzua.
Inawezekana eh?
Ai bwana.
Au anataka akuze kidogo, si unajua tena kama anataka akuze kwanza nani dau liongezeke.
Anataka aende nje naye.
Unajua timu kwanza, timu yako ikisikia unajibrand mwenyewe yani, timu ikisikia kwamba kuna timu nyingine inakutaka lazima kadau kanapanda kidogo yani.
Unajibrand. Kwa hiyo pale na wewe kidogo
Kadau kanapanda yani.
kama uelewelewi hivi
Unajifanya kama uelewelewi tu yani.
ili kukuza brand yako.
Unakuza.
Kwa hiyo alifanikiwa yani.
Lakini mwisho wa siku inawezekana alifanikiwa, hatujajua dau lake, lakini mwisho wa siku
Mzigo aliochukua unajua?
bado sina uhakika na mzigo, nisema ukweli sina uhakika.
Kwa hiyo tukijumlisha Polokwane na Simba, Simba walizidi.
Inawezekana walizidi. Yeye walizidi. Kwa hiyo mzigo aliopata mwisho wa siku kasaini Simba.
Bwana. Kwani Simba kwa nini wanafanya hivi saa saba saba? Nini hasa? Staili gani hizi?
Hawataki muda, muda ni mrefu, muda ni mrefu. Unajua huu muda sasa hivi ukifanya haraka labda umemaliza tatizo, mashabiki watakuwa na nini kipe tena yani.
Au wana kiburi au kuna kiburi?
Inawezekana.
Atakuwa kiburi kinatokana na nini?
Fedha. Manara mwenyewe anakuambia fedha.
Fedha ndo zinawazuzua na hizi Simba.
Fedha.
Bwana, leo hii walianza na Boko wanasema, wakaja na Aishi Manula,
Walianza na Boko ya Manula amesaini pale, Mkude amesaini, Lesta Nyoni.
wakaja Gerard Mkude, Erasto Nyoni, na leo wakalipua tena Beno Kakolanya.
Leo ndo habari ya mjini, Beno Kakolanya. Maana kulikuwa na tetesi mara anaenda Zesco.
Zesco sasa ngoja Mudi.
Yep. Yep.
Au hiyo Zesco kama imesainisha na yeye kama Polokwane inakuwaje?
Yeah.
Wataongea tena?
Wataongea lakini Zesco sijasikia kwamba amesaini yani. Lakini Zesco sijasikia. Lakini kuna tetesi nyingi sana zilivuma kwamba atakuwa anaingia ni Zesco, lakini leo ndo tumeona ametia pale, amesinya pale.
Atakuwa kasaini. Na ukienda kuangalia kwa rais wa Zesco kuna picha zake labda. Au
Itakuwa gunzo sasa. Kama kuna picha huko itakuwa gunzo sasa hapa.
Zesco Simba Sport Club.
Simba atakuwa anakuja na mbinu mpya sasa mwaka huu.
Bwana, ni usajili ambao sisi hatujui utaishia wapi.
Utaishia wapi? Yaani kila siku tunasubiri, yani kila siku tunasubiri saa 7.
Utaishia wapi? Umeona? Kwa sababu kama wangeanika vikosi vyao kama walivyofanya watani zao ingekuwa safi sana.
Na mimi kama nikwambie kitu, mimi nahisi kama wachezaji wengi washa saini tayari, lakini ile kutoa hadharani tu majina ya watu.
Ndio.
Na ukiangalia kama Jonas Mkude, labda Erasto Nyoni uliambiwa amesaini juzi, lakini juzi hiyo hiyo yuko wapi?
Yuko Misri.
Misri, anajiandaa na AFCON. Sasa pale ni wanatutangazia tu majina kwamba nani alisaini, lakini sasa hivi nahisi kila mtu tayari wanajua nani anabaki, Nani anatoka?
Nani anatoka?
Wenyewe Simba wanajua.
Wanajua.
Wenyewe Simba wanajua, lakini sisi ndo hatujui yani.
Lakini Kuna kipindi tuliwadokeza watazamaji wetu kwamba kuna panga linakuja.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo wasisahau kama kuna panga linakuja na usajili unafanyaje? Unaendelea.
Unaendelea.
Unaona, ambapo usajili unakuja kwa siku moja moja mtu mmoja.
Siku moja moja, lakini Kama ulimsikiliza nani yule nani Ya, alisema kesho Jumamosi yani watakuja kivingine.
moja moja mtu mmoja. Tusase Magori. Kivingine.
Kivingine tutarajia hapo. Kivingine Watafanyaje?
Kivingine.
Kuna tukio gani kivingine?
Lakini kuna babu kubwa ya Dar es Salaam Young Africans ya kuchangia pale Serena, babu kubwa.
Nao wamesema wanakuja kivingine. Hiyo babu kubwa hivyo, lakini Simba wanakuja kivingine hiyo.
Na hiyo kesho Kwa hiyo kesho kuna dabi.
Kuna dabi, Kuna dabi, kuna nini Yanga inaitwaje?
Kuna dabi ya mtandao. Babu kubwa, kubwa kuliko.
Kubwa kuliko. Na Simba wanasema wanakuja kivingine Jumamosi.
Kivingine.
Wanashusha kitu kivingine. Hasa tutegemee, tunategemea.
Kwa hiyo itakuwa kivingine na kubwa kuliko.
Ya, kesho ni shida huko.
Kwa hiyo watu kwenye bando wanateseka sana na bando.
Kwenye mtandao. Hapo inabidi bando mtu andae la kutosha bando kesho.
Ndio. Sisi bwana hatuna mengi sana. Sisi tutakuletea tu.
Kwa leo hatuna mengi. Sisi tunakuletea tu.
Unaona bwana.
Na sisi tunakwambia kwa kweli kama mchezaji kasajiliwa tutaki ile
Tutakwambia tu style yao.
Sisi tunakwambia ukweli kwamba nani kasajiliwa, Kasajiliwa wapi.
Kabisa.
Hatutaki tetesi tetesi yani.
Unaona?
Kwamba sijui nini nasikia Otabwali akaingia usiku, si unasikiaga hiyo?
Hizo sisi tunakuletea kitu ambacho Kitu wazi kabisa.
Sisi tunaanika wazi.
Hizi tetesi za kusema sijui anaingia nani, ana mazungumzo, inasemekana sijui hamna, inasemekana.
Anaingia usiku, sijui nini, ana mazungumzo, Hatutaki. Sisi tunakupa kitu kama Kimekuwa kama kimeiva.
Tunakuletea kitu kimekuwa tayari, chakula kilichoiva tunakuletea mezani kabisa, kula. Tunakuletea mezani kabisa.
Kama leo tunajua kabisa nani kasaini leo.
Amesaini Beno Kakolanya.
Kakolanya kasaini kabisa.
Ukiingia unamuona kweli.
Amesaini.
Hamna bla bla, hapa hamna bla bla.
Hamna bla bla,
Hamna bla bla. Tukikuletea kitu sisi ujue kitu hicho kimeiva.
Kimeiva.
Kimeiva kabisa.
Hatutaki tetesi kwamba sijui nani kaingia usiku, sijui kachukua.
Haipo hiyo, hiyo haipo, hiyo haipo. Umeona eh? Basi usifanye tu mambo manne. Bwana eh? Unaona mambo manne.
Manne.
Subscribe, una like, na una share.
Una like, una comment, Yes.
Unaona? Upo na mimi Side Boy Back Vocal Mod Tz.
Kama kawaida na Mod Tz hapa.
Kwa pamoja tunasema
Bye bye.